Yes, habari mtazamaji wa Sago Media. Karibu sana katika kipindi chetu cha Kitu Kizito. Kitu Kizito ni kipindi ambacho kinaendeshwa nami Mgaya Zuberi, lakini kipindi naita Mgaya the Giant. Nipo hapa maeneo fulani hapa ambao wanaita MHG hapa mkoani Morogoro, lakini nipo na mwamba ambaye anaitwa Robinson. Robinson ni nani? Leo hii utamfahamu, ambaye atazungumzia kitu kizito ambayo kishawahi kumkuta. Kitu Kizito huwa tunazungumzia maudhui mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo wewe umeshawahi kukutana navyo katika maisha yako, ama ni kitu ambacho kimekufurahisha, lakini ama kitu ambacho kimekufurahisha zaidi, au kitu ambacho labda kilikukwaza zaidi. Hapa ndani ya Sago Media mimi ndio naendesha kipindi hicho Mgaya the Giant. Nipo hapa na mwamba katika Kitu Kizito. Karibu sana, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment kwa ajili ya kupata matukio yote muhimu yatakayokujia kupitia Sago Media TZ. Naam, karibu. Yes, basi kama nilivyokujuza kwamba nipo na mwamba hapa Robinson Michael ambaye ataeleza hicho kitu kizito ambacho yeye kishawahi kumkuta. Labda kwa mtu ambaye anataka kufahamu Robinson ni nani. Kwanza habari?
Salama.
Mambo fresh?
Safi.
Sawa, sasa tuambie Robinson ni nani kwa mtu ambaye anataka kumfahamu huyo Robinson, kwamba anasikia tu Robinson au anakuona, lakini anataka kufahamu walau kwa ufupi kwamba Robinson yeye ni nani.
Robinson ni mpambanaji katika hali ya mazingira ya kijamii katika professional za aina tofauti.
Ndio. Katika maeneo haya Morogoro hapa.
Katika maeneo haya Morogoro, lakini rasmi ndani ya mazingira ya mtaa Mbuyuni, panafahamika kwa mtaa wa MHG.
Ile kuzaliwa kabisa kwamba labda mwamba amezaliwa wapi na pale ambapo anaishi kabisa moja kwa moja. Unajua kuna mtu labda zakaa kahamia kwamba mtu katoka mkoa mwingine akaja kahamia hapa. Wewe sasa upande wako?
Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na ni mwenyeji wa hapa.
Sawa, turudi sasa katika mada husika. Tunapozungumzia kitu kizito, bila shaka unafahamu kwamba kitu kizito kwamba ni majambo ambayo tunazungumzia, labda mtu kitu ambacho kimefurahisha zaidi, kimekushangaza zaidi, si ndivyo? Au ni jambo ambalo labda umekumbana na masaibu mengi sana. Leo katika Kitu Kizito una kipi ambacho cha kutuambia sasa katika Kitu Kizito? Labda ni upande gani ambao hasa unahisi wewe unaweza ukazungumza hapa na mtazamaji, labda hicho kitu kikamfunza au akapata kitu fulani labda kutoka kwako.
Kitu kizito ambacho tunaweza tukakizungumzia katika hali ya mazingira tulionayo katika nyakati za leo ni kwamba vijana tumeweza kuwa tunapitia changamoto za aina tofauti, za aina mbalimbali, na asilimia kubwa vijana wengi huteswa sana na hali ya mazingira ya kimahusiano, na ndipo kuweza kufikia stage mpaka leo tunaweza kupata historia za aina tofauti katika baina ya vijiji na vitongoji, watu wakiwa wanapotezana katika hali ya mazingira ya kimahusiano. Kwa hiyo katika hali ya mazingira ya Kitu Kizito tutakachoweza kuzungumzia siku ya leo ni kwamba asilimia kubwa vijana kwa sasa tunahitajika kuweza kuwa na uvumilivu kutokana na hali ya mapito ya nyakati tulizonazo.
Sawa. Mwamba anazungumza hivyo kwamba katika upande wa mahusiano hususan katika upande wa vijana, yeye ndipo mahala ambapo anagusia zaidi. Sasa Kitu Kizito kipo katika upande wa mahusiano. Umeoa?
Hapana.
Ushawahi kuwa na mke?
Nishawahi kuwa na mke.
Ni kwamba ulikuwa unaishi naye?
Naam.
Ehe, sawa, tuambie labda ni changamoto gani ambazo labda ulikumbana nazo hasa kipindi hicho na ukaamua kuzungumzia leo katika upande wa mahusiano zaidi.
Changamoto hasa kubwa ni hasa pale unapoweza kuanzisha mahusiano, inategemea nyakati gani ulizonazo. Ni kwamba tukizungumzia nyakati ni katika hali ya mazingira ya upambanaji. Ni kwamba jamii yetu ya kike ni kwamba ni jamii yenye matamanio ya aina mbalimbali, aina tofauti. Sasa panaweza kuwa na kitu kizito ambacho unaweza kukutana nacho ni kwamba pasipo hali ya kuweza kutegemea, ni hasa siku moja unapoweza kutokewa na kukoswa na baina ya kipato na kutokuweza kukimu mahitaji ya msingi ya huyu mtu, basi ndipo anafika stage na kuweza kukiuka hadi mazingira ya kimahusiano.
Kwamba pointi yako inalenga sana sana kwenye kipato, si ndivyo?
Naam.
Ni kwamba unapokuwa na kipato mwanamke atakuwa anakupenda, na usipokuwa na kipato
mwanamke si rahisi kuweza kukupenda kwa sababu nyakati zimebadilika. Nyakati tulizonazo siku ya leo zina matamanio ya vitu vya aina mbalimbali. Ni tofauti na karne ya wazee wetu wakiwa wanaishi kwa muda wa miaka iliyopita.
Sawa. Katika mke wako ambao huyo umeishi naye, sawa. Ni kipi hasa ambacho alikifanya zaidi wewe ukaona kwamba labda wanawake katika upande huu ni tofauti kabisa na ambavyo ulidhani labda kipindi hicho kabla hujawa na mwanamke?
Kitu ambacho kinaweza kupenya ndani ya nafsi na kuweza kugafirika katika hali ya mazingira makubwa ni hasa pale unapoweza Kujionea mbele ya macho yako kwa mtu unayemkusudia kumpenda, kumkuta yuko kando nje na hali ya makubaliano ya kimahusiano.
Sawa, mpaka hivi sasa bado hujaoa. Una umri gani labda mpaka hivi sasa?
Mpaka sasa na umri wa miaka 30.
30 na bado hujaoa. Ni kwamba katika maisha yako, je, kwa hizo shughuli zako ambazo unazifanya huwa hakuna athari yote ambayo unaweza ukaipata kupitia labda kwamba kwa sababu sina mke, labda kitu fulani kinakuwa ni changamoto kwangu kutokana na kumanage ule muda, kwamba namna ambavyo utapangilia ule muda wako ili kuhakikisha mambo yako yanaenda. Hakuna changamoto yote ambayo inajitokeza?
Changamoto ambazo mara nyingi zinajitokeza kwa pale hasa mtu ambaye umeweza kuzoea kuwa na mtu wa kuweza kusaidiana naye katika baina ya vitu kadha wa kadha, ni kwamba hasa unapoweza kutoka katika hali ya mazingira ya upambanaji na unapoweza kuwa umechoka, unapofika katika hali ya mazingira ya nyumbani, ni kwamba kuna vingi vya kuweza kufikiria. Unaweza ukakuta labda ndani ni kuchafu, panahitaji kufanyiwa usafi, una vyombo vichafu, unahitaji kupika. Kwa hiyo tayari unaweza ukafika stage ukaliwaindi vitu vingi, nafsi inaweza ikafedheheka.
Sawa. Ni muda gani ambao unadhani wewe ni sahihi sasa kwa kuweza kuwa na mwanamke kwa wewe binafsi?
Kwa mimi binafsi ni kwamba ninapaswa kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuniongoza salama na kuweza kutimiliza baina ya mambo machache ambayo nimekwisha kuyaona kuwa ni mapungufu katika hali ya uimarishaji wa mahusiano.
Sawa, hapo ni katika ule upande wa mahusiano ambapo umezungumza changamoto kama hizo ambazo zimekumbana wewe, zimekumba na mwanamke huyo. Mkeo mlikuwa mkiishi nyumbani hapa hapa, mlikuwa unaishi ukweni au ulikuwa unaishi naye hapa hapa nyumbani?
Kama naam, nilikuwa ninaishi naye nyumbani.
Nyumbani.
Naam,
Sawa, hujawahi kuishi ukweni hata siku moja?
nishawahi kuishi lakini nikatoweka kutokana na mazingira.
Mm. Mm.
Nyakati za upambanaji wangu haziko katika hayo mazingira. Kwa hiyo tayari unapoishi pale unageuka kuweza kuwa na wewe ni mtoto kama jinsi alivyokuwa akilelewa mkeo
Ni kwamba anaishi ukweni na yeye pia anaelewa kama
mtoto.
sendo. Kama unavyomsikia hivyo Mwamba Robinson anamwaga madini, sema ni kitu kizito hicho kwamba yeye kuishi ukweni kwake ni changamoto kwa sababu anaogopa kulelewa na yeye kama mtoto.